KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na vaibu hili. Wengine wanawatizama, wengine wanawatizama wajipangeje wakupikueni, lakini mmetisha, mmetisha sana Wanairinga. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu. Baada ya ibada tukufu leo Jumapili, ametuwezesha kukutana tena hapa kwa kazi hii tuliyokusudia kueleza sera na kuomba kura. Niwashukuru pia ndugu zangu Wanairinga kwa mapokezi makubwa mliotupa mimi na niliofuatana nao tangu tulipowasili ndani ya mkoa huu. Tuliingia kule Mufindi, tukapiga hodi na tukapokelewa na tukapewa ruhusa ya kuingia ndani ya mkoa wa Iringa. Lakini tangu kule Iringa watu wamejitokeza kwa wingi sana. Wamejitokeza kwa wingi, na hii ni dalili kwamba ni shukrani kwa mambo mliofanyiwa, lakini pia ni imani kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nasi tunawashukuru sana. Ndugu zangu, nafurahi tena kurudi hapa Iringa, hususan kwenye uwanja huu wa Samora. Uwanja huu tulikutana na leo tunakutana tena. Lakini kabla ya kusema tulipokutana, niwaambie tu kwamba leo namalizia safari yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema, tuliingilia pale Mufindi, tulifanya kazi ya kuomba kura pale Nyororo, lakini tukaenda pale Mbarali, Ubaruku, tukarudi tukaingia Mafinga mjini, tukaenda Kalenga jana tukaonana na wananchi wa Kalenga na Isimani, na leo tuko Iringa mjini. Katika ziara hii, katika safari hii, tumesikia mengi yaliyofanywa na ambayo tumesema ambayo tunajipanga kuyatekeleza. Sasa katika hayo, nikiwa hapa Iringa mjini, mimi nataka niseme machache. Nilipofanya ziara ndani ya mkoa huu mwezi wa 8 mwaka 2022, pamoja na mambo mengine niliahidi mambo kadhaa. Niliahidi tutaleta skimu za umwagiliaji maji, na nina furaha kuwaeleza kama walivyoeleza wagombea ubunge hapa kwamba tumetekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji maji ikiwemo miradi 9 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa shilingi bilioni 104.4 na kuwanufaisha wakulima 62,800. Vile vile tumefanya mradi wa umwagiliaji maji wa Mtula uliopo katika mji wa Mafinga uliojengwa kwa jumla ya shilingi milioni 566. Mradi huu umewezesha shughuli za kilimo kuendelea kwa muda wote. Jitihada hizi zote zinalenga kuwezesha wakulima kuzalisha na kunufaika zaidi na kilimo wanacholima. Lakini vile vile serikali iliendelea kutoa pembejeo na mbolea kwa ruzuku ambayo imewezesha wakulima kuzalisha kwa wingi. Nikitolea mfano hapa Iringa, zao la kahawa Uzalishaji umeongezeka kutoka tani 109 mwaka 2020 hadi tani 323 mwaka huu. Lakini jana nilizunguka kule Mbarali, nikaenda na Kalenga, nikawasikiliza wabunge. Mbarali nimeona mwenyewe ni mpunga kote kote kote, kwenye mashine zile za kusaga mpunga kote kote kumejaa mipunga. Lakini ilivyokuwa Kalenga jana, mgombea ubunge wa Isimani na yeye ameniambia kazi iliyofanyika Isimani na mpunga uliozaliwa kule. Kwa hiyo tumeweza kukuza uzalishaji wa mazao. Lakini kwa upande wa mahindi, kutokana na pembejeo hizi na mbolea ya ruzuku, mwaka huu Tanzania tumekuwa wa pili kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya Afrika. Tumezalisha tani milioni 10 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mbolea hizi na pembejeo za ruzuku zinakuza kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi, mkitupa ridhaa, tutaendelea kutoa riziki ya ruzuku ya mbolea kote nchini, mbolea pamoja na pembejeo. Lakini pia tutajenga vituo 50 vya kuhifadhia mazao ya parachichi. Tutajenga vituo vingine vya baridi vya kuhifadhia mazao ya mboga mboga, lakini pia tutajenga maghala ya kuhifadhia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tutaanzisha pia vituo vya ukodishaji zana za kilimo ili wakulima waweze kupata huduma za kilimo kwa bei nafuu, sababu vituo vyetu vitakuwa nusu ya bei inayotozwa na sekta binafsi. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, niliahidi kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote 360 vya mkoa huu wa Iringa. Nataka kusimama hapa niungane na wagombea ubunge kusema tumefanya hivyo. Kazi inayoendelea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji, ambao kazi inaendelea vizuri. Vitongoji vingi tayari vimepata umeme na kazi inaendelea. Kwa hapa Iringa mjini tumefikisha umeme kwenye mitaa yote 189 kati ya 192, na ile michache iliyobaki kazi wakandarasi wako kule wanaendelea. Pamoja na kusambaza umeme Tanzania nzima, mijini, vijijini na vitongoji, lakini tuna kazi ya kuongeza uzalishaji wa umeme wenyewe ili uweze kutosha. Tumetoka megawati 1600 mwaka 2020 na mpaka mwaka huu 2025 tuko megawati 4000, na sasa tunajipanga kufikisha megawati 8000 tukitumia vyanzo mbalimbali anuwai ikiwemo upepo na joto ardhi, ambao ukanda huu tunategemea tutapata umeme mwingi wa upepo lakini na joto ardhi. Kwa hiyo tunajipanga vyema ili umeme uwe ndiyo msingi au kichocheo cha maendeleo ya nchi yetu. Ahadi nyingine ndugu zangu ilikuwa ni kuboresha kiwanja cha ndege cha Nduli. Imesemwa vizuri hapa, sasa hivi mashirika kadhaa yanatoa huduma na Air Tanzania inaingia Iringa na kutoka. Vile vile wakati ule tuliahidi barabara ya mchepuko, yaani Iringa bypass, ili kupunguza msongamano wa magari ndani ya mji. Ujenzi huo umefikia 5% kwa sasa. Fedha yote ya mradi huo imeshatoka na ujenzi unaendelea, na niwaahidi barabara hii itakamilika. Nani kama CCM? Nakumbuka pia ahadi ya daraja la Kitwiru mpaka Isakulilo ambalo pia nilizungumzia nikiwa pale Kalenga jana. Niwaambie tu kwamba daraja hili tumeliweka kwenye mpango wa TACTIC, na mtakapotupa ridhaa mradi wa TACTIC utakwenda kujenga daraja hili. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu nimepokea maombi mengi mengi ndani ya mkoa huu Hata mikoa niliyopita nimepokea maombi mengi, barabara za barabara za barabara za. Na kwa kawaida kila safari moja ya maendeleo huanzisha nyingine. Ukijenga barabara moja ya lami, watu wakionja raha ya lami wanadai na nyingine na nyingine na nyingine. Nataka kuambia kwamba ujenzi wa kilomita 1 ya barabara ya lami ni gharama ya vituo viwili vya afya. Kilomita 1 ya barabara ya lami inakwenda kwenye bilioni 1 milioni 200. Hivyo ni vituo viwili vya afya. Lakini hatutaacha mkono. Tutaendelea kujenga barabara za lami, tutajenga barabara za kokoto zipitike muda wote, na tutafungua pia barabara nyingine, na kila miaka inavyokwenda tutaendelea kujenga hizo barabara. Kwa maombi ya barabara ni mengi sana, lakini niseme serikali yenu, jinsi mnavyotupa ridhaa ndivyo tutakavyoweza kutimiza barabara hii. Ndugu zangu wana Iringa, hatukuwasahau wafanya biashara wadogo, ambapo wakati ule niliahidi kujenga soko la machinga. Sasa niwaambie kwamba eneo limeshatengwa ambalo ilikuwa stendi ya mabasi kama ilivyosemwa hapa na mgombea ubunge, na sasa tumeanza taratibu za kutafuta fedha kujenga Machinga Complex ndani ya mji wa Iringa. Nataka niwaambie hili ni hamu yangu nimalize kabla sikumaliza muda wangu wa kazi. Nataka nimalize Machinga Complex ndani ya Iringa, na wanangu wale wa machinga, wa mamalishe na wengine wote waweze kufanya biashara zao. Aidha, manispaa imejenga ofisi ya machinga mkoa. Niliahidi kwamba nitatoa fedha kujenga ofisi za machinga mkoa nchi nzima. Nilitoa fungu la fedha, TAMISEMI wakajazia, zikaenda halmashauri, halmashauri wakasimamia ujenzi, na naambiwa hapa pia ofisi hiyo imejengwa inayowezesha kuratibu kazi zao vyema, lakini pia uratibu wa shughuli zao. Hivyo niwahakikishie kuhusu dhamira yetu kuwaboreshea mazingira ya kufanya biashara zenu. Tutakwenda kufanya hivyo. Ndugu wananchi, mbali na hayo, tumechukua hatua mbalimbali kuboresha huduma za kijamii. Yamesemwa vizuri hapa, sitaki kurudia. Maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya maji, tumefanya kazi nzuri sana miaka minne mitano iliyopita. Wagombea ubunge wamejieleza vizuri kila tunakopita. Kwa hiyo hayo sitaki kuyarejea. Ndugu zangu, katika kukuza uchumi na ajira kwa vijana, mkoa huu wa Iringa umeongeza viwanda. Wakati naingia madarakani, mkoa huu ulikuwa na viwanda 24, viwanda vikubwa 24, na sasa kuna viwanda 40, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na tunapokwenda mbele, mkitupa ridhaa, tumejipanga kuanzisha na kuboresha kongani za viwanda katika wilaya zote za Tanzania ili tuongeze uwekezaji, tuongeze thamani ya mazao yetu na tuzalishe ajira kwa wananchi wetu. CCM oye! Iringa oye! Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, nataka nizungumzie jambo moja mahususi, nalo ni kuhusu maendeleo ya ushirika.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.